Nisikilize kwa makini wewe. Mimi sio Kishoka, mimi naitwa Dungamawe. Unamjua Dungamawe wewe? Sasa kwa taarifa yako, leo unakula kichapo, alafu ukutani unashika. Unashika ukutani hadi majogoo. Halala, we bwana we. Hapa nitarudi, ngoja nikajipange. Alafu kumbe ni mchawi. E bwana, mbona kama nimejichanganya? Anyway, lakini simuogopi. Dungamawe kama Dungamawe, siku zote ni katili. Siogopi mchawi wala nini. Hata akirudi tena hapa na uchawi wake, mimi namlamba makofi tu. Mimi ndo Dungamawe bwana. Siogopi mtu yoyote mimi. Na sitamwambia mtu kwamba yule jamaa ni mchawi. Yaani nitapigana naye kimya kimya. Hiyo ni mifinyo ya kimya kimya, hakuna mtu atakayejua huu mchezo. Oya we, Dungamawe siku zote ni jeshi la mtu mmoja. Sicheki na mukuda. Nafikiri Dungamawe atakuwa amemweza yule mzee, maana toka tumemhamisha kule kimya, sijasikia fujo wala kelele zinaendelea. Dungamawe ni simba, lazima atulie tu yule mzee. Kishoka sasa hivi amechoka. Kanga Lubeta Shemtoi, mchawi sokwe, wenzako wote wamekukimbia hapa pangoni, hakuna mtu wa kukusaidia. Utakoma. Ulikuwa unajifanya gwiji, gwiji wa wachawi, mchawi sasa umekuwa sokwe. Pumbavu zako wewe, na hakuna mtu atakayekuja kukusaidia hapa. Shemtoi, Shemtoi, pumbavu zako. Shoaini, na mimi siwezi kukusaidia hadi ndugu zako waje niombe msamaha, wanipigie magoti kabisa. Kanga Lubeta, mimi naondoka, naenda kumwagilia moyo Shemtoi. Mimi ni kuruhusu uende ukafanye majaribio tena. Nenda kaanze na Shemtoi, kambadilishe Shemtoi katika hali yake ya kawaida. Kama utaweza kumbadilisha Shemtoi, basi utakuwa na nguvu za kutosha, lakini kama la hujaweza, bado nguvu zako haziwezi kushindana na Athumani, itabidi urudi tena hapa. Sawa Mnoge mzee wangu, nitafanya kama ulivyonielekeza. Kwa nguvu ambazo nimempatia, hawezi akashindwa kumdhibiti Athumani na kumrudisha Shemtoi katika hali yake ya kawaida. Kaka, umemwona yule jamaa? Yaani dhahiri kabisa inaonekana kwamba ametoroka gerezani, maana bado yupo na sare za gerezani. Haiwezekani mtu from nowhere tu aje baa na sare za gerezani. Hiyo haiwezekani, yule ametoroka. Sasa we kaka, kama mtu mzito serikalini, huwezi ukaliangalia hili swala, lazima umchukulie hatua yule jamaa. Nimeliona hilo hata mimi, nitalifanyia kazi. Lazima tumdodose huyu mtu ametoroka gereza gani. Alafu nahisi hana akili timamu huyu eh. Haiwezekani mtu utoroke jela, badala ya kubadilisha zile nguo ulizotoroka nazo unazivaa tena zile zile, unaingia nazo klabu, baa, unakunywa pombe, unajiachia tu. Nahisi hana akili timamu huyu. Ngoja tumdodose vizuri. Yaani watu kama hawa bro, piga makofi mengi, alafu unamrudisha selo kule kule alikotoroka. Piga makofi mengi sana tu ili akili ichangamke. Sasa wewe nisubiri hapa niende nikamalizane naye. Hawa vijana wameenda wapi? Mbona wanakuwa na mambo ya ajabu hawa? Yaani wanaondoka wote hapa kilingeni, hakuna hata mtu mmoja. Kibaya zaidi, wanamwacha huyu Shemtoi peke yake hapa. Kitundu kitundu huyu hana akili timamu. Mimi nimemwacha yeye kama kiongozi hapa kilingeni, alafu yeye ndo anaongoza ushenzi. Subiri, ngoja nifanye kazi yangu kwanza iliyonileta, alafu nitapambana nao. Kusanya nguvu za moto. Da, ngoma bado ngumu. Manguvu yote yale niliyopewa ya moto, ya cheche, lakini bado nashindwa kumsaidia Shemtoi. Mbona hili swala linakuwa ni la ajabu sana? Huyu Athumani anatumia uchawi wa aina gani huyu mtu ambao hauwezekani? Yo, sasa hapa hamna namna, itabidi nirudi tena kwa Mnoge. Kalunde, nimechoka kuvumilia. Tumekaa masaa 6 hapa. Kule kilingeni kupo peke yake, hakuna hata mtu mmoja tuliyemwacha. Naomba turudini kambini. Acheni na maswala ya majini mahaba hapa ya uongo. Jini mahaba wa mchongo huyo.
Malikia, naomba uniache. Mimi nina jini mahaba. Naomba Kitundu akanitoe jini mahaba. Ui, na jini mahaba. Sasa mbona unanipiga? Unanipigia nini Malikia? Alafu makofi yako yanauma, yanauma kama ya mwanaume. Sasa Malikia, kwa nini unamwasha makofi mwenzako? Na tena huyo mwenzako anaumwa, ana jini mahaba. Mimi mwenyewe hapa naumwa, nina jini mahaba. Tuache, tumalizane sisi, tutoane upwiru. Tukishamaliza tutarudi kambini. Unatung'ang'aniza tu, unataka na wewe ubaki hapa hapa wakati tunazagamuana. Ondoka, tuache. Wewe si una jini mahaba? Sasa nataka nimtoe huyo jini mahaba kwa makofi. Nataka nikulambe makofi hadi huyo jini mahaba atoke kichwani mwako. Hivyo umerogwa. Ushawahi kuona wapi jini mahaba anatolewa kwa makofi? Jini mahaba anatolewa kwa mizagamuo, sio makofi. Hebu naomba utuache, acha ujinga, usiniguse. Niache kabisa mimi nitolewe upwiru, nitarudi mwenyewe kambini nikiwa mwepesi kabisa. Kalunde, sasa leo ndo utajua kwamba jini mahaba anatokaje kwa makofi. We Malikia, naona unanichanganya tu, mimi sikuelewi. Hebu naomba uniache mimi na jini mahaba. Kitundu, twende ukantoe nyongo. Uwi, hivyo hilo ni kofi au mtwango? Wewe utanitoa meno, una mikofi mizito, umemzidi hadi Athumani makofi. Jini mahaba bado yupo tu, nikuongeze lingine. Nikuongeze kibatambuzi na kuuliza. Akustaki, naenda zangu kilingeni.
Allah! Allah!